Alhamdulillah. Shekhe, tunajua kwamba moja katika kazi unaifanya katika jamii ni kazi kubwa, walillahi alhamdu. Tuambie kesi moja ambayo umewahi kuletewa, kadhia moja iliyokuletewa kuhusu utibabu, matibabu na ukaitibu na ukaisolve bila shida.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyul amin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Kesi huwa ni nyingi sana, toa kesi labda mtu ameanguka, labda mashuleni kama hivyo watoto wanaanguka na nini vitu vinginevyo, au mtu apata uenda wazimu ambao ulikuwa labda akapimwa hospitali akaonekana hana malaria, hana ugonjwa wowote. Basi kwa sababu tunajua kwamba ni lazima urejee katika vitabu na haya mambo yalikuwepo nyuma, ukiangalia basi unafanya mukarana, unakarinisha tu kesi hii na kesi ile, basi unafanya tiba RUQIYA ya kisheria. Na akakiri hizi zipo, zipo za miti, zipo akakiri za kutumia hizi tiba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ukimaliza unampatia mtu, lakini kadhia ni nyingi sana ambazo inaletewa. Lakini kadhia kubwa ilitokea ambayo kwanza ilikuwa ni mara ya kwanza kwangu. Alikuja mtu alikuwa ameanguka, alianguka na akakakamaa, na huyu mtu alitokea Nzega, amekamaa kutoka kule, wakadhani labda amekufa, na kweli alivyoletwa hapa ndugu yangu marehemu, Mwenyezi Mungu amrahamu, ndugu yetu Ahmed Kasiko maarufu Ahmed Khalfan, alipomleta ile kijana binti yule, basi wallahi kwanza ilibidi ni swali raka mbili kwa ajili ya kujikinga na Allah, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kaidi za shaitani. Kweli tulivyomfanyia RUQIYA, na wale niliwaambia wamshike kwa sababu ingekuwa ni balaa la binti, lakini walimfunga wakamshika watu karibia kama watano, baba walioshiba. Lakini vurumai iliyotokea pale ilikuwa sio kawaida. Lengo ni nini? Jini yule kwa anasema kwamba yeye amekuja kumuua. Tukamwambia huna uwezo wa kumuua wewe mwanadamu isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ile akatoka binti akawa ni mzima, alhamdulillah rabbil alamin. Hii ndio kadhia kubwa sana katika kadhia ambazo katika matibabu ambayo nimeanza tiba hii, hiyo ndio ambayo ilikuwa ilinishtua, kwa sababu mtu amekuja amekamaa kana kwamba amekufa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Allah akapona, na yule jini akatoa salamu akaenda zake.
Vizuri sana. Wewe ni mwalimu mkuu wa chuo au Mahad ya Nyakato Al-Islamia ambayo iko Mwanza. Tuelezee kidogo kuhusiana na hiyo mahad. Ni mahad aina gani, inafundisha nini na nini na nini?
Tayib, mahadi yetu ya Mahadi ya Islamia Nyakato, kwanza ina historia ndefu, ina historia ndefu. Kwa historia fupi tu, kwa ufupi sana, mahadi yetu ile imeanzishwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2005 tukiwa walimu wawili, mimi na al-akhi Bashiri Habibu Muhammad. Tukaanzisha hii tukiwa na mwanafunzi mmoja tu, mwanafunzi mmoja, tukaendelea, wakawa wawili, wakawa watatu, mpaka mahadi ikakua. Kwa hiyo kwamba ufundishaji wetu si manhaji yetu, hasa hasa manhaji yetu si tumeichukua kutoka manhaji ya Kisauni, mahadi ya Kisauni Mombasa Kenya, ndio tulichukua ile manhaji yake tukawa tunaitumia, kwa sababu kwanza tumesomea kule, tunaifahamu vizuri ile manhaji. Basi tukawa tunaitumia manhaji hiyo kuanzia awali thanawi mpaka thalithu thanawi. Kwa kule Kenya wao walikuwa wanafanya miaka 4, lakini ule mwaka wa kwanza kama tamhidia, na mitatu ndio ya thanawi. Alhamdulillah tumeendelea nayo mahadi na bado tunaendelea nayo kusomesha, kwa sababu tumesomesha dini, tumesoma dini, basi lazima tuisomeshe na dini, kwa sababu hiyo al-ilm wal amal.
Alhamdulillah.
Hiyo mahadi ina vitengo vingapi? Ibtidaia, mutawasita, thanawi au?
Na vitengo, kwa sababu mahadi yetu na vitengo vitatu. Ile tamhidi kama ibdaia, alafu tuna mutawasita, alafu tuna thanawi. Tuna marhala hizo tatu. Lakini ile tamhidi sio kama ile ambayo tunafanya mutawasita ibdaia ya kuanzia awal mpaka sadis. Si miaka yetu ni miwili. Sababu tuna mahara ya kuwafundisha watoto kwa miaka miwili kuweza kukava masomo ya